Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika taarifa ya habari jioni ya leo ya Agosti 18, 2025 kwa nami Pendo Godson. Mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Hamza Johari amesema kuwa ofisi yake ya mwanasheria mkuu wa serikali itawafuatilia watumishi wenye tabia za kutoa siri za serikali na wenye tabia za uongo. Mheshimiwa Hamza amesema hayo leo Agosti 18 jijini Dodoma wakati akizungumza kwenye baraza la wafanyakazi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali.
Hivi karibuni kumeibuka tabia ya watumishi kuvujisha siri za ofisi huku wakifahamu kuwa kufanya hivi ni kinyume na miongozo, kanuni na sheria za nchi. Kwa hotuba hii ninayoitoa leo, nawataka watumishi wote wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhakikisha hawatoi nyaraka au taarifa yoyote ile ya ofisi. Kwa kufanya hivyo, unajipiga risasi wewe mwenyewe, tena risasi ya kwenye moyo. Sasa kuna kupona hapo? Ukitoa siri, maana yake ni kwamba unajidhuru wewe mwenyewe. Hivyo basi, mtu yoyote yule asidiriki kufanya hivyo, labda kwa kupata idhini kwa mujibu wa taratibu. Katika hili, kama ilivyo kwa mambo mengine ya utovu wa maadili, tutakuwa wakali na hatutasita kuchukua hatua za kisheria kwa yeyote atakayebainika kuvujisha siri za ofisi au siri za serikali. Hilo tukalizingatie sana. Hatua za kinidhamu zichukuliwe mara moja kwa watumishi wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali watakaobainika kuharibu taswira ya ofisi yetu kwa kujihusisha na vitendo vilivyo kinyume na maadili ya utumishi wa umma kama vile uvaaji mbaya, tabia ya ulevi. Wake mtu mwingine unakuta mlevi tu, mtu mwingine unakuta yuko mchafu, hayuko smart, mwingine ni mzembe, mwingine ni mla rushwa, mwingine ni mdanganyifu, muongo. Sasa wewe unakuwaje muongo wakili wa serikali? Kuna mtu mmoja aliniambia, bwana bwana bwana, pale kuna wakili pale muongo kweli kweli. Yaani mtu akikuita wewe ni muongo ni aibu. Tena akasema anakuwa muongo very unnecessary. Sasa muongo wa namna hiyo ni hatari sana kupewa makazi mazito mazito kama haya. Kwa hiyo tuzingatie sana kanuni za maadili za mawakili na tutakuwa tunazifuatilia kwa karibu kwa mawakili wanaokiuka maadili ya utekelezaji wa majukumu.
Vijana watatu wa familia moja pamoja na mama yao wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumpiga na kumuua baba yao mzazi kisha kutupa mwili wake katika shimo la choo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mara amesema kuwa tukio hilo lililotokea mnamo Agosti 16 ambapo polisi walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa na kuwahoji na kisha kufanikisha kupata taarifa za uhakika na hatimaye kuubaini mwili wa marehemu Chacha.
Naitwa Kariba Julius, ni mkazi wa mtaa wa Nyabisare Sekondari. Jamani, hiki kitendo kimetusikitisha sana wananchi, kwa mtoto kumuua baba yake ambaye amemzaa na amemlea mpaka amefikia hatua hii, anachukua hatua hii za kumuua baba yake. Kwa kweli jamani, tuweni na hofu ya Mungu, tusifanye vitendo vya namna hii. Jamani wazazi, hebu tuonye watoto wetu wasiweze kufanya matendo kama haya. Jamani, serikali ichukue hatua kali dhidi ya hao watoto ambao ni wahalifu. Kwa mfano, huyu mtoto aliyefanya kitendo hiki, kwa kweli tunaomba achukuliwe hatua kali, hii familia ichukuliwe hatua kali, haya mambo yasijirudie, na wanapofika huko wasiwaachie, maana wanaporudi huku wanafanya matukio mengine. Kwa hiyo waendelee na wao kupata adhabu hiyo hiyo. Asante.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepiga marufuku kurushwa kwa matangazo ya moja kwa moja, yaani live, ya kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu ili kulinda taarifa za mashahidi. Hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Franco Kiswaga ameeleza hayo mahakamani hapo tarehe 18 mwezi wa 8 2025 kuwa urushaji wa matangazo ya moja kwa moja wa kesi ya Lissu umezuiwa hadi pale amri nyingine itakapotolewa na mahakama hiyo au mahakama kuu.
Miili ya wachimbaji wawili Michael Ndelela mwenye umri wa miaka 26 na Macha Shabani mwenye umri wa miaka 43, wakazi wa wilaya ya Sengerema na Misungwi mkoani Mwanza, imeopolewa katika mgodi mdogo wa Nyandolwa mkoani Shinyanga. Ajali hiyo iliyotokea wakati wachimbaji 25 walipokuwa wakifanya kazi, ambapo hadi sasa waliokolewa ni saba, watatu wapo hai na wanne wamepoteza maisha. Miili ya Ndelela na Shabani imeopolewa ikiwa ni siku ya saba tangu ajali hiyo itokee. Vikosi vya uokoaji vinaendeleza na shughuli za uokoaji katika duara namba 20 na 103 ambapo inakadiriwa bado kuna watu 18 walioko.
Fanikisha duara moja ambalo ni namba 106, kufanikisha kutoa watu wote waliokuwemo, na sasa nguvu nyingine tunahamishia duara zilizobaki ambayo ni namba 20 na namba 103.
Duara zilizobaki mbili ambazo bado zimeshikilia ndugu zetu, duara moja bado ina watu 10 na duara nyingine bado ina watu 8, lakini duara nyingine ambayo tumemaliza tumewatoa. Kwa hiyo nguvu tunaelekeza kwenye hizi duara mbili zilizosalia.
Ni kweli kwamba zoezi ni gumu kutokana na hali ya eneo lenyewe lilivyo, na tumeona utata wa kuokoa watu hawa walioko chini ya ardhi. Tunaambiwa ni kiasi cha mita 200 chini ya ardhi. Kama watapatikana wakiwa hai ingekuwa ni vizuri zaidi, tunaomba Mungu, lakini kama itatokea bahati mbaya hawako hai, basi angalau tuwapate tuweze kuwasetiri.
Tunaomba serikali iendelee kutusaidia ili kuokoa ndugu zetu. Na kaka yangu anaitwa Samueli na shemeji yangu anaitwa Emmanuel. Naomba sana serikali iendelee kutusaidia ili tupate kuwaokoa ndugu zetu.
Kuelekea maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi ya elimu ya watu wazima nchini TEWW, mkuu wa taasisi hiyo Profesa Philip Sanga ametoa wito kwa wadau mbalimbali nchini kushiriki katika kongamano linalotarajiwa kufanyika kuanzia Agosti 25 mpaka 27 mwaka huu jijini Dar es Salaam.
Mwaka huu taasisi hii ina shughuli kubwa ya kuadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake, na hili nilisema mapema kwamba tarehe 25 mpaka tarehe 27 mwezi wa 8, yani wiki hiyo inayokuja nyingine, kutakuwa na kongamano kubwa sana la kuadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwa taasisi ya elimu watu wazima Tanzania. Na hili kongamano kubwa linakusanya watu toka ndani na nje ya nchi na litafanyikia katika jiji la Dar es Salaam, ukumbi maarufu wa unaitwa Kituo cha Mikutano cha Kimataifa cha Mwalimu Nyerere, Julius Nyerere International Convention Center. Na tarehe 25 kongamano kubwa litafunguliwa na Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, na 27 litafungwa na Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu wetu. Ni kongamano huru la wazi, wote wanaingia pasipo kuingilia chochote, bila kujali wewe ni nani na unatoka wapi. Na hii taasisi inafanya kazi katika nchi yote ya Tanzania. Ofisi zake ziko mikoa yote, makao makuu Dar es Salaam, lakini ofisi ziko mikoa yote. Katika mikoa yote hiyo, mikoa mitano ina kazi ya ziada. Mikoa mitano ni vyuo, inaitwa campus za taasisi ya watu wazima, kwa maana kwamba kuna wanafunzi na walimu na madarasa na vyuo vya kufundisha astashahada, stashahada na shahada, kwa maana certificate, diploma na bachelor. Kwa hizo campus kwa Dar es Salaam, kwa Morogoro, kwa Ruvuma, iko Mwanza na mpya ipo Kilimanjaro. Taasisi kwanza ni chuo kama vyuo vingine vya elimu ya juu, lakini pia ni taasisi ya utafiti wa masuala ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Tupo hapa kama sehemu ya kuonesha jamii kwamba tunazo kazi tunazozifanya kama taasisi kwa kutumwa na serikali, lakini kama kumbukumbu ya miaka 50 ya
Elimu ya watu wazima si swala la hiari tena katika karne ya sasa, kwani kupitia elimu hii mwendesha bodaboda naye pia huweza kunufaika na ujuzi sambamba na kupata stadi za KK. Hili ni hitaji la msingi katika kujenga taifa Lenye maarifa, ujuzi na uwezo wa kushiriki kikamilifu katika kuendeleza jamii kiuchumi. Kwa mkoa wa Arusha, takwimu za sensa ya watu na makazi ya 2022 imedhihirisha kwamba pamoja na kuwa hatuna idadi kubwa ya wasio na stadi za KK3, takriban asilimia 15.2, lakini bado tunalo kundi hilo na huenda ikawa miongoni mwao ni sisi waendesha bodaboda. Idadi hii ni changamoto kubwa kwa maendeleo ya taifa letu, kwani wananchi wasio na elimu hawawezi kutumia ipasavyo fursa za kiuchumi na kijamii zinazopatikana. Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2020 inasisitiza kuwa Tanzania itajengwa katika misingi ya maarifa, ubunifu na usawa wa kijinsia ili kufikia Tanzania iliyo shindani kiuchumi na yenye ustawi wa kijamii. Elimu bila ukomo imewekwa kuwa miongoni mwa nguzo muhimu za kufanikisha maendeleo ya jumuishi.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika mkusanyiko huu wa taarifa ya habari jioni ya leo. Nizidi kukukumbusha kambi yetu matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Agosti 25 mpaka Agosti 29. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa habari hizi, ulikuwa nami Pendo Gordon, nikutakie siku iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.